Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu kupata muda huu wa kuweza kuwa pamoja kwa neno la Mungu. Sifa kwake Bwana. Kabla ya yote basi, acha tuombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, tunasema asante kwa neema hii tumepata machoni pako. Tunasema asante kwa kibali hiki tumepata machoni pako, ili tuweze kuzungumzia neno lako, neno la uzima, neno lenye nguvu, neno linalogeuza. Utusaidie basi kwa muda wote ambao tunakuwa hapa katika hali ya kusoma neno, kuzungumzia neno. Roho Mtakatifu aendelee kutuongoza, maana yeye ndiye mwalimu wa kweli. Mwanzo mpaka mwisho tunahitaji uwepo wako, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Tunashukuru Mungu kuwa pamoja na tunataka kuzungumza neno la Mungu. Hivi tunaenda kwa usomi wa neno la Mungu katika Injili ya Bwana Yesu kama vile Mathayo alivyoandika kwa sura 16 mstari wa 13 mpaka mstari wa 17. Biblia inasema hivi, Mathayo 16:13 mpaka 17. Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwanena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Amen. Wapendwa, tunataka kuzungumza neno linalosema juu ya ushuhuda wa Mkristo kwa ngazi tano. Ushuhuda wa Mkristo kwa ngazi tano. Tunapozungumzia maneno haya, utakwenda kugundua ya kwamba kuitwa Mkristo si jambo rahisi na sio jambo ambalo liko automatic, lakini ni jambo ambalo ni kama vile mradi, ni processes ambayo mtu anatoka sehemu anaenda pole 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 mpaka anafikia sehemu ile. Ni jambo ya muhimu sana. Mtu anatoka sehemu anaenda sehemu ile, ni jambo ya muhimu. Ndiyo maana tunataka kuangalia hizi nukta zote tano, hizi ngazi tano ambazo mimi na wewe baadaye tutakwenda kufanya mkaguo, kujifunza, kuangalia ninaweza nukta ngapi, nilishafikia kwa nukta ngapi, na bado ninahitajika kutumika juu ya nukta ngapi. Sababu kila Mkristo, kila mtumishi anahitaji kuhakikisha ya kwamba Ukristo wake unashuhudiwa au unakamilika kwa kupimwa kwa ngazi hizi tano. Jambo la kwanza au ngazi ya kwanza, Ukristo wetu au utumishi wetu utashuhudiwa na watu wa mbali au watu wa nje. Hapa mahali ambapo tumesoma, Yesu anatembea na wanafunzi, anafika mahali panapoitwa, anafika pande za Kaisaria Filipi, akauliza wanafunzi wake, watu wanasema kwamba mimi ni nani? Wanafunzi wakamjibu, watu wamoja wanasema kwamba wewe ni Yohana Mbatizaji, wengine wanasema kwamba wewe ni Eliya, wengine wanasema kwamba wewe ni Yeremia au basi mmoja wa manabii. Wale ni watu wa nje ambao wako wanashuhudia. Hizi ushuhuda zote zinamleta Yesu kumuonesha kwamba yeye ni mtumishi wa Mungu, au Yohana Mbatizaji mtumishi wa Mungu, au Eliya mtumishi wa Mungu, au Yeremia mtumishi wa Mungu, au mmoja wa manabii. Baada ya kumuona Yesu, kumsikiliza Yesu, kuona matendo anayoyafanya, wakasema huyu au ni Eliya au ni Yeremia au ni Yohana Mbatizaji au mmoja wa manabii. Ushuhuda wa Yesu ukapita vema huko nje. Na sisi wa Kristo, Yesu njo mtangulizi, yeye njo tunafuata. Mengine hatuwezi kuyaiga kutoka nje, lakini Yesu ndio kielelezo, na sisi tutaendelea kufuata nyayo kwa nyayo. Kama alishuhudiwa nje, ina maana kwamba na sisi Tunahitaji kushuhudiwa na watu wa nje ya kwamba kweli huyu ni Mkristo, huyu ni mtumishi wa Mungu. Sasa matatizo ni kwamba baada ya watu kushindwa kuwa na ushuhuda mzuri, wanataka kufunika maneno ya ushuhuda. Msikie tu maneno ambayo niko nayasema, lakini msifuate mwenendo wangu na tabia zangu. Ile ni kushindwa. Tulipaswa kusema ya kwamba hili jambo lingali linanishinda, lakini Mungu unisaidie na mimi niliweze. Ushuhuda wangu uwe sawa, usiwe na kasoro huko nje, sababu ile ni ngazi ya kwanza. Watu wa nje wanasema nini? Ngazi ya pili, watu wa ndani au watu wa karibu wanasema nini? Nikisema watu wa ndani au watu wa karibu, nataka tu kwanza kusema watu wa nyumba yako, nataka kusema watu wa jamaa lako. Unatakaje kuitwa mtumishi wa Mungu wakati mke wako hajui kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu? Unatakaje kuitwa mtumishi wa Mungu wakati au mjakazi wa Mungu wakati ambapo mume wako hajui hata kidogo kama wewe ni Mkristo? Mambo yote ambayo tutayafanya, sherti watu wa nyumbani washuhudie, watu wa jamaa zetu washuhudie ya kwamba ndiyo, huyu ni mtumishi, huyu ni Mkristo. Na kama bado hatujaweza, tuambie Mungu tuwezeshe. Ninapouliza watu wa ndani wangali na mashaka ya Ukristo wangu, ya utumishi wangu, Mungu nisaidie nitatue kasoro fulani na kasoro fulani, kusudi ushuhuda wangu wa ndani, ushuhuda wangu wa nyumbani uwe sawa. Mtu anaombea watu wengine, lakini hata siku moja watoto wake hawezi kusema kwamba baba na sisi utuombee. Mke wake hawezi kusema kwamba mtumishi wa Mungu au mume wangu nahitaji uniombee. Hawa hawafike waombewe na huyu mtu, kwa sababu wanajua kwamba matendo yake iko mbali sana na utumishi wa Mungu. Sasa utawezaje kuhakikisha kwamba uko Mkristo nje, mtumishi nje, lakini watu wa nyumba yako hawaamini kwamba wewe ni mtumishi? Hili ni tatizo. Ushuhuda wetu utakamilika kwa ngazi tano. Ngazi ya kwanza, watu wa nje, watu wa mbali washuhudie kwamba sisi ni Wakristo. Ushuhuda wa pili au ngazi ya pili, watu wa nyumbani mwetu, watu wa ndani. Yesu ameshuhudiwa na watu wa nje vizuri, na watu wa ndani alipowauliza, yaani wanafunzi ambao wanatumika nao, wakasema, umesikia jibu la Simoni ya kwamba wewe si mwingine. Tunapokusoma, tunapokufuatilia, tunagundua kwamba wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akasema, mambo haya unapaswa kuwa umeyafunuliwa na Baba yangu aliye juu mbinguni. Bwana wetu atusaidie na atuwezeshe sana. Kwa ngazi ya tatu, mtu peke yake anahitaji pia kujishuhudia, sababu huwezi kujidanganya mwenyewe na hauwezi kudanganya Mungu. Unaweza kudanganya watu, unaweza kufanya ujanja na kutumia mbinu zote za ujanja kuonesha kile ambacho hakiko ndani yako. Kwa nje unaonesha ngozi ya kondoo na ndani yako huko mbwa wa mwitu. Lakini hata hivyo, wewe mwenyewe utakuwa unajua tu ya kwamba niko nadanganya watu, lakini mimi siko mtumishi wa Mungu, siko Mkristo. Wewe mwenyewe utakuwa unajua kwamba Mungu pia naye siwezi kumdanganya, niko nafanya tu ujanja mbele za watu, lakini Mungu anajua kwamba mimi si Mkristo. Kwa ngazi ya tatu, mtu peke yake anahitaji kujishuhudia ya kwamba mimi kweli niko Mkristo, mimi kweli ni mtumishi wa Mungu. Luka 4:18, Yesu anasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa wafunguliwe, vipofu wapate kuona, kuwaacha huru walioteswa na shetani. Yesu mwenyewe anajishuhudia na baadaye anasema na mkutano, maneno haya yametimia mbele ya macho yenu leo. Bwana wetu atusaidie sana. Yesu alijua yeye ni nani, yeye ni nani, amekuja kufanya kazi gani, misio yake ni gani, na alafu anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, bila wasiwasi, bila kutumia sauti za kutisha, bila kutumia mavazi ya kutisha. Kuna watu wanataka kuonesha Ukristo kupitia sauti kubwa kubwa, wengine wanataka kuonesha Ukristo kwa mavazi, wengine kwa njia kadha wa kadha za kutaka kuonekana kwa nje. Lakini Yesu alizungumza maneno haya kwa utaratibu, akijua ya kwamba yeye ni nani, na anakuja kufanya kazi gani. Ndugu mpendwa, hakikisha ya kwamba wewe mwenyewe unajua kwamba uko mtumishi wa Mungu. Wewe mwenyewe unajishuhudia kwamba u Mkristo. Hapana kudanganya watu, sababu unapofanya ujanja haudanganyi kwa watu, unajidanganya mwenyewe, sababu wewe ndio mshuhuda wa yale unayoyafanya mbele wengine wayashuhudie. Kabla watu wengine hawajayashuhudia, wewe unajua uko Mkristo au hapana. Ile ni kwa ngazi ya tatu. Ngazi ya nne, inabidi maadui waweze kutushuhudia ya kwamba sisi ni Wakristo, sisi ni watumishi wa Mungu. Najua kila mtu anakuwa na adui au maadui. Naweza tu kupana mfano, mtu ambaye mlikuwa mnazozana naye kwa ajili ya mpaka ya parcel, kwa mfano, mtu ambaye mlikokotana naye jamaa yenu huenda na jamaa yake kwa ajili ya mashamba, kwa mfano, mtu ambaye mnakuwa naye matatizo fulani mpaka mwenyewe unahakikisha kwamba kweli huyu ni adui yangu. Biblia inaonyesha ya kwamba maadui nao wanahitaji kutushuhudia na kusema hakika huyu ni mtumishi wa Mungu. Na hii haiwezi kufika bure. Hatuwezi kununua kwa pesa, hatuwezi kuifanyia gharama ya pesa, lakini tutaifanyia gharama ya matendo. Yule adui ambaye amejipanga kama vile adui wako anahitaji kuona jambo ambalo litamfunza kutokea kwako mpaka yeye anasema kumbe mimi ndio mbaya, lakini huyu ni mtumishi wa Mungu. Na hii tunaipata katika maandiko. Kama tukiangalia maandiko matakatifu kwa Mathayo 27:54 yake, basi yule akida na hao waliokuwa pamoja naye wakimlinda Yesu walipoliona tetemeko la nchi na mambo yaliyofanyika, wakaogopa sana, wakisema hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Hakika huyu alikuwa nani? Mwana wa Mungu. Wao ndio wametoka kumchoma mkuki, wao ndio wamemtesa, na wao ndio wanalinda mahali pale kusudi asitoke, asitoroke. Lakini walipoona namna gani mambo yalivyofanyika, mwisho wakashuhudia, wakasema hakika huyu ni nani? Huyu ni mwana wa Mungu. Yesu ndio kielelezo. Tunahitaji na sisi kuambia Mungu, niwezeshe siku moja adui wangu aweze kushuhudia kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu. Ni kama vile historia iliyofanyika kati ya Daudi na mfalme Sauli ambaye alimuwinda kwa mawindo makubwa akitafuta kuangamiza maisha ya Daudi. Lakini ilifika wakati ambapo Mungu alitia mfalme Sauli katika mikono ya Daudi. Na watumishi wa Daudi wanasema Mungu alisemaka, alikupatiaka ahadi ya kwamba iko siku atatia adui wako katika mikono yako ili umtendee utakalotaka kumtendea. Na Daudi akasema, Bwana apishe mbali, Mungu anizuize nisitie mikono yangu juu ya Masihi, yaani mpakaliwa mafuta wa Mungu. Watumishi wa Daudi wakashangaa, mtu ambaye ametutesa, ametukimbiza muda wa siku za kutosha, ameua hata makuhani ambao walikuwa wanatukaribisha mahali ambapo tulipita. Sasa leo Mungu anamtia katika mikono yetu, unasema ya kwamba tusimuue. Akasema siwezi kuweka mikono yangu juu ya huyu mpakaliwa mafuta wa Mungu. Akakata kidogo tu kwenye nguo yake, akachukua moja ya vyombo vya ule mfalme, na kesho akamwambia, kiongozi wa jeshi lako alikuwa amelala usingizi, kama ningetaka ukua ningekuwa. Angalia hii ambayo ninakuwa nayo mkononi ni sehemu ya vazi lako, hii ambayo ninakuwa nayo ni mojawapo ya vyombo vyako. Na wakati mfalme aligundua kwamba ile ni kweli, akatamka maneno kwa kinywa chake akasema, nimegundua kwamba mimi ndio mwenye kosa na wewe uko sawa. Bwana wetu atusaidie sana. Tunahitaji kuambia Mungu atutie nguvu na kutuwezesha, kututia katika mazingira itakayofanya kwamba maadui zetu waweze kushuhudia utumishi na Ukristo wetu. Ndio maana maandiko yanatuambia hapana kulipisha kisasi juu ya kisasi, maana kisasi ni changu, muniachie mie Mungu ndio nitalipisha kisasi. Kama adui wako akiwa na njaa, mpatie chakula, akiwa na kiu mnyweshe. Kwa njia ile utakuwa kama umewasha kaa za moto kwenye kichwa chake. Hii ndio maneno ya Ukristo ambayo inaenda tofauti na mwenendo wa dunia, sababu dunia ni kwamba ni kulipa jino kwa jino, jicho kwa jicho. Ile ni taratibu ya dunia, kuoneshana. Lakini Biblia inakuambia utatembea tofauti.
Mimi nitatembea tofauti. Mungu atusaidie kwa ile ngazi ya nne pia katika maisha yetu ya Ukristo, tuwe na maadui ambao watashuhudia kwamba nimeamini ya kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu, huyu ni Mkristo. Bwana wetu atusaidie sana. Kwa ngazi ya tano, na ndiyo ngazi ya mwisho, inabidi pia Mungu akushuhudie na Mungu anishuhudie, au mbingu zitushuhudie ya kwamba kweli sisi ni Wakristo, sisi ni watumishi wa Mungu. Yesu amebatizwa pale kwa Injili ya Mathayo sura 3 mstari wa 16 mpaka 17, maandiko yanasema, naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake, na tazama sauti kutoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Yesu amebatizwa wapendwa. Wakati Yesu yuko anatoka ndani ya maji, Roho Mtakatifu alishuka mfano wa njiwa kwenye bega lake, na sauti ikasikilika, mbingu zinashuhudia ule mwenye amebatizwa pale ni mwanangu mpendwa wangu ambaye ninapendezwa naye. Sifa kwake Bwana. Mpendwa, hizi ni ngazi tano. Ngazi ya kwanza, watu wa mbali au watu wa nje, nje ya jamaa zetu, nje ya nyumba zetu, nje ya kanisa zetu, nje ya kazi zetu, washuhudie ya kwamba tuko wa Kristo. Ngazi ya pili, watu wa ndani ya nyumba zetu washuhudie, watu wa ndani ya kazi yetu washuhudie, watu wa ndani ya jamaa yetu washuhudie kwamba ndio huyu ni Mkristo. Ngazi ya tatu, kwa ngazi ya tatu, mtu peke yake ajishuhudie. Unapoikala na kutafakari mwenendo, tabia, namna unavyojizuia, namna unavyosema, namna unavyo wewe mwenyewe uangalie na kusema ndio, ninajikaza, ninajitahidi kabisa kuonesha kwamba mimi ni Mkristo. Ngazi ya nne, maadui. Hapa ndio kunakuwa matatizo makubwa. Maadui watushuhudie ya kwamba ule mtu ambaye mnamuona pale, mimi nilikuwa adui wake kwa hiki na hiki na kile, lakini leo ninashuhudia kwamba huyu ni mtu wa Mungu kweli kweli. Na kwa ngazi ya tano ndiyo ya mwisho, maadui. Yani ngazi ya mwisho, tafadhali Mungu mwenyewe atushuhudie ya kwamba yule pale mnayemuona ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, napendezwa na mwenendo wake, napendezwa na tabia zake, napendezwa na namna anavyofanya kazi yangu, namna anavyotembea. Hizi ngazi tano zinapokamilika, huu ushuhuda wetu unapokamilika kwa hizi ngazi tano, hapa ndipo Ukristo wetu unatiwa muhuri kweli kweli. Pima kufanya hesabu juu ya hizi ngazi tano, ngapi ambazo zimefaulu kwako? Kama ni mbili, basi tumika juu ya zile tatu zinazosalia. Kama ni tatu, tumika juu ya zile mbili zinazosalia. Kama ni nne, tumika juu ya ile moja inayosalia. Mimi na wewe tuhakikishe ya kwamba hizi ngazi zote tano Ukristo wetu umekamilika na umetiwa muhuri kwa ngazi hizi zote tano. Mpendwa, yale ndiyo maneno ambayo Mungu amekusudia tuyakumbushane leo. Uyafanye sehemu ya maisha yako. Tumikia ngazi moja kwa moja, sababu tumesema haiwezi kujitokeza kwa mara moja, lakini ni processes. Tutatumika siku kwa siku, kimatendo, kimawazo, na kumuomba Mungu atuwezeshe ili Ukristo wetu uweze kukamilika kwa ngazi hizi tano. Asante, tunakushukuru mpendwa msikilizaji, na hivi tunataka kuomba Mungu, Mungu atuwezeshe, atutie nguvu ili pamoja na yeye, pamoja na nguvu za Roho Mtakatifu tufikie hatua hizi tano, Ukristo wetu uweze kutiwa muhuri. Tuombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunashukuru maana ni wewe umetujalia kupata muda huu wa kuzungumzia neno lako. Ni wewe umetujalia kupata muda huu tuweze kuzungumzia neno hili. Ushuhuda wa Mkristo katika ngazi hizi tano tumetoka kuzizungumzia. Unamjua huyu mpendwa msikilizaji, unajua namna amejipima wakati amesikia hili neno.
Ngazi ambazo zingali nzito na ngumu kwake kutekeleza, muvike nguvu na umuwezeshe. Siku kwa siku tuone tunafanya hatua, tunafanya hatua, tunafanya hatua, na tuhakikishe ya kwamba Ukristo wetu umeshuhudiwa na watu wa nje, watu wa ndani. Sisi wenyewe tunajishuhudia bila kujidanganya mbele zako na mbele za watu ya kwamba tu Wakristo. Maadui wanatushuhudia na Mungu peke yako unatushuhudia ya kwamba sisi hatukuwa wadanganyifu, lakini kweli tu Wakristo wa kweli. Siku hizi ujanja umekuwa mwingi, lakini sisi utusaidie tusiwe miongoni mwa wajanja, tufanye hatua kwa hatua na Ukristo wetu ukamilike kwa ngazi hizi tano. Mwezeshe huyu msikilizaji, muvike nguvu, mpatie uamuzi wa kufanya hatua. Ile hali ya kusimama kuanguka, kusimama kuanguka, tunaiharibu katika jina la Yesu Kristo. Ile hali inayofanya asipige hatua ya kufuata, tunaiharibu katika jina la Yesu Kristo. Msaidie kila msikilizaji kufanya hatua ya kwanza mpaka hatua ya tano, na kila mmoja ahakikishe ya kwamba Ukristo wake umekamilika. Tunaomba tukiamini Bwana wetu unasikia, utatenda na utafanya kitu kwa msikilizaji huyu, utamwezesha ni kupitia nguvu ya damu ya Yesu Kristo. Amen.